Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun fa innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail la takunu imma'a taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in zalamu zalamna bal wattinu anfusakum ala in ahsanu an tuhsinu wa in zalamu an tuhsinu. Rawahu Tirmidhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammadin, nachukua nafasi hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie kila alichotupa katika neema zake, tuhakikishe tunakifanya kuwa ni nyenzo ya kutufikisha katika takwa ya kweli. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na kama desturi ilivyo, kabla ya kuswali raka mbili za swala ya Ijumaa huwa tukakumbushana maisha yetu ya kila siku kwa mujibu ya yale anayotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunasoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aloipokea Imam Tirmidhi, lakini pia Imam Muslim ameitaja katika kitabu chake. Ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la takunu imma'a taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in dhalamu dhalamna bal wattinu anfusakum in ahsanu an tuhsinu wa in dhalamu an tuhsinu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kama alivyokuwa anajijua, kazi yake kubwa yeye kwetu ni kutuongoza, na sisi tunatakiwa tusimfuate yoyote ila yeye. Baada ya kumaliza kazi yake hiyo ya kutuongoza vizuri kwa maneno yake na vitendo vyake, sifa na tabia zake na maisha yake yote kwa ujumla, alimalizia kwa kusema maneno haya: la takunu imma, msiwe watu wa kufatafata ovyo. Anajua kwamba binadamu wana kawaida ya miongoni mwa vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu Ni kuiga na kufuata. Huyo ndo mwanadamu. Yani alqulubu yaqudu ba'dhuha ba'dha, nafsi hizi zinaongoza baadhi yao kuongoza baadhi nyingine. Yani hata mimi hivi nilivyovaa kizibao hiki na hii kanzu, kuna niliyomuona kavaa hivi akapendeza kimimi, na mie nikampenda, leo nimevaa kizibao hiki na kanzu hii. Basi nadhani hata wewe utokaji wako leo, uvaaji wako wewe ni kwa yule uliompenda katika alivyovaa, basi na wewe ukaona leo nitoke hivi. Alqulubu yaqudu ba'dhuha ba'dha, nafsi ina kawaida ya kuigana. Kwa umuhimu huo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya yeye kuwa ndiyo mtu pekee wa kuigwa, akaja na maneno haya kwa ujumla, na sisi leo tunayakumbusha katika membari yetu hii. La takunu imma, msiwe tu wa kuigaiga na kufuata fuata mpaka mkafikia kusema in ahsana nnasu ahsanna, kwa sababu sisi ni watu wa kuiga na kufuatafata tu. Watu wakipatia katika maisha yao na sisi ndio tumepatia. Wa in dhalamu dhalamna, na wakiharibu na sisi tumeharibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, bal watinu anfusakum in ahsanu an tuhsinu wa in dhalamu an tuhsinu. Jishikeni, hebu jizuieni, jipateni kwa haya nilokuleteeni mimi. In ahsanu, wakipatia kwa mujibu haya nilokuja nami, basi nanyi patieni, na wakikosea nyinyi rudini katika kupatia. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rawahu Imamu Tirmidhi. Kwa nini nimekuja nayo hapa? Ndiyo dunia tuliokuwa nayo hivi sasa. Kwa ufupi wa hotuba hii, hebu nenda kajitizame leo ukitoka hapa wewe, maisha yako unamuiga nani? Ya kisiasa, ya kiuchumi na maisha yote ya kijamii. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, suratu Al-Imran, anasema hivi: waman, na mtu yoyote ambaye yabtaghi ghaira alislami dina, anakuja na mfumo usiokuwa wa Kiislamu katika maisha yake, ndio ule aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayekuja na mfumo usiokuwa huo, anasema moja katika mawili, falan yuqbala minhu, automatically dunia haitomkubali, hata kama mambo yake yatakwenda, lakini yeye mwenyewe ataona yana mkereketo katika nafsi yake, dunia haitomkubali. Lakini baada ya duniani tunarudi akhera. Akasema Mungu, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na akirudi akhera huyu, kwa sababu alijichagulia mfumo usiokuwa wa Kiislamu duniani, aliigaiga tu, kasikia watu wanasema na yeye akasema, kaona watu wanafanya na yeye akafanya, pasi na kutia katika kipimo msemo huu na kitendo hichi kinatoka kwa mtume au la. Falan yuqbala minhu duniani wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na huyu akirudi akhera ni katika watu waliokuja zero, hawakupata chochote. Qala Allahu tabaraka wa taala, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, Usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya pili, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka itakapotufika yakini yetu itukute hali ya kuwa sisi ni wachaji. Ndugu zangu, ulimwengu huu umekwenda kasi sana. Ikutoshe tu kama umekwenda kasi sana, sasa hivi tu Kiislamu ni mwaka 1446. Ni karne nyingi sana tangu ameondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni miaka mingi, karne si ngapi? 1446, takriban karne 14 tangu ameondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayupo kwa karne 14. Inamaanisha nini? Tumepokea mifumo mingi sana ya maisha. Limekuja hili, limeondoka, likaja hili, linaondoka. Na mwanadamu siku zote hupenda kitu kipya, new brand, new fashion katika maisha yake yote. Ndio maana kuna maisha yanayoitwa ya kisasa na kuna maisha yanayoitwa ya kizamani. Kuna msamiati, huyu mshamba, huyu msasa. Kuna watu wanaitwa wa 47, kuna watu new generation. Muislamu pamoja na yote hayo, kiweje kitakachokuja, spirit yake, foundation yake, repetition yake, leo nimekuja hivyo, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abadiliki. Kama kitabu cha kumuongezea maisha yake Al-Qur'an, kama bayan ni maneno ya Mtume na vitendo vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahi kusema mwanzo akiwaelezea watu wa nyumati zilizopita huko, akasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala alaihim minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amadu fakasat qulubuhum. Ya salam. Mwenyezi Mungu anasema haujafika wakati kwa waumini ambao ndio nyinyi wakanyenyekeza nafsi zao kwa ajili ya Allah na wakaishi kwa mujibu wa yale aliyowateremshia. Yani hapa Mungu anatutaka, huu ndio wakati tuliokuwa nao sasa, tuwe na khushui na unyenyekevu kwa Mungu na tuishi atakavyo Allah. Akatupa mfano, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, na wala wasiwe kama wale ambao walipewa kitabu kabla yao, fatala alaihimul amad, muda ukawa mrefu, karne 14, fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikasusua, wakayasahau walioletewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakayaona ya kizamani, wakaharibikiwa. Allah Allah, kije kitakachokuja kipya kizuri kitakachokuwa, mimi na wewe Muislamu, mfumo wetu ni ule ule alokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana yeye mwenyewe Mtume aliwafundisha masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim siku zote waombe kamalul mutabaa li rasulillah, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa. Ukiondoka leo hapa baada ya kuyasikia maneno haya mafupi, mimi na wewe na sasa tukajichunguze behavior zetu, maisha yetu yote ni yale yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam au la. Na linaweza likawa gumu hilo. Ugumu unakuja vipi? Sisi wote hapa huenda pamoja na mie niliokuwepo huku, Hatuna umuhimu wa kupekua katika maandiko yetu Mtume anatuambia nini. Leo nakupa kitu kingine. Hebu nenda kajizoeshe wewe na familia unayoiongoza kwa chochote utakachopanga leo, hiko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakisemaje? Umepanga kitu, you have many programs, una mambo mengi unataka kuyafanya, basi kabla hujakwenda kuyafanya, indeed chunguza hili Mtume analisemaje. Ikiwa analitaka, brother, lifanye. Ikiwa halitaki, liache, hata kama litakupa faida. Mungu anasema faasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, mnaweza mkachukia jambo lakini ndio kheri yenyewe. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, mnaweza mkapenda kitu lakini ni shari. Mwenyezi Mungu aturudishe katika kamalul mutabaa, sisi na vizazi vyetu, sisi na jumuiya na familia zote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atubakishe katika njia ile ile ambayo tunahitaji mara 17 kila siku tukiswali. Kwa wale watu wanaoswali swala tano, kuna neno analisema mara 17 ndani ya masaa 24. Mara 2 alfajiri, mara 4 adhuhuri, mara 4 tena alasiri, na mara 3 magharibi, kisha mara 4 za mwisho katika swala ya Isha. Nalo ni neno gani? Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mwenye kuswali swala tano akifika hapa anamuomba Mungu, ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaongoza, minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Njia hiyo Mwenyezi Mungu akatupe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan wa sayyiduna Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum.